Wa mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Mtazamaji, katika studio zetu leo hii tunaye afisa udhibiti ubora Hashim Ali Hamisi, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Lakini pia tunaye Saleh Saidi Suleimani, huyu ni afisa kiwango umeme na udhibiti katika mwongozo na elektroniki, huyu anatoka taasisi ya viwango Zanzibar. Karibuni sana.
Asante.
Kubwa zaidi mtazamaji, tutazungumza kuhusiana na mwongozo na uingizaji wa udhibiti wa bidhaa chakavu pamoja na umeme. Hichi ni kipindi kama ni mfululizo wa vipindi vyao. Leo wanakuja kufululiza vipindi vyao kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na bidhaa chakavu na elektroniki na mambo mengine. Lakini kabla ya yote, kwanza tunataka kujua ni ipi taasisi ya viwango Zanzibar pamoja na shughuli zake kwa muhtasari. Hashim.
Na asante sana ndugu mtangazaji. Taasisi ya Viwango Zanzibar ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa sheria namba 1 ya mwaka 2011 katika kifungu namba 4 cha mambo ya viwango. Taasisi yetu inajihusisha zaidi na kuandaa viwango na vile vile kudhibiti ubora kwa bidhaa zote ambazo aidha zinazalishwa nchini au zinaingizwa kutoka nje ya nchi.
Lakini Saleh, historia fupi tu juu ya bidhaa chakavu kwa sababu hii ni biashara kubwa imekuwa hapa visiwani Zanzibar.
Kwanza naomba kuanzia kutoa maana ya nini ya bidhaa chakavu. Bidhaa chakavu ni, au kwa lugha ya kitaalamu wanaita e-waste, ni zile bidhaa zote ambazo zimefikia muda wake wa kufanya kazi umeisha, zile ndo tunaita bidhaa chakavu. Kwa mfano, kitu kimetengenezwa kinatakiwa kufanya kazi kwa muda wa miaka 10, kitakuwa hakina uwezo tena kufanya kazi katika hali yake ya ubora. Kwa hiyo ikifika ile miaka 10 au kukaribia miaka 8, kile kitu tunaanza kuita ni bidhaa chakavu. Kwa hapa Zanzibar, uingizaji wa vifaa vilivyotumika, kwa sababu kuna tofauti baina ya bidhaa chakavu na vifaa vilivyotumika. Vifaa vilivyotumika vinaitwa used kwa lugha ya kitaalamu na vifaa chakavu vinaitwa e-waste. Sasa hapa Zanzibar kulikuwa kuna uingizaji mkubwa wa bidhaa chakavu au hizo used mnamo mwaka 84 imeanza hiyo, lakini kuanzia mwaka 2005 mpaka 2009 kumekuwa imetoka kutoka asilimia 8.8 mpaka kufikia asilimia 59 ya uingizaji wa bidhaa chakavu. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba kuna uongezeko kubwa la uingizaji wa bidhaa zilizotumika ambazo zinatoka nchi za Asia, Europe pamoja na Middle East. Kuna utafiti ambao ulifanywa na idara ya mazingira, utafiti ambao unajulikana kwa jina la Knowledge, Attribute and Practice of Used Electrical Electronics mnamo mwaka 2010. Badala ya hapo ukafanywa utafiti mwingine na hao hao idara ya mazingira ambao unaitwa kwa jina la kitaalamu ni import, uingizaji, handling, namna ya kuweza kucontrol zile used disposal na recycling, yani uharibifu na kuweza kurejesha katika hali yake ya kawaida. Utafiti ule unaonyesha kwamba uingizaji wa bidhaa zilizotumika Zanzibar umekuwa mkubwa, ambayo ni asilimia au ambayo kwa mwaka tunaingiza tani 1,000 za bidhaa chakavu. Hayo ni makisio ya chini kabisa ambayo ndani yake zinaingizwa vifaa vilivyotumika vya mahospitalini. Kwa hiyo hiyo ni historia kwa ufupi juu ya bidhaa chakavu ambazo zinaingia Zanzibar. Lakini isitoshe kwa sasa hivi kwamba kutokana na teknolojia inavyokuwa, ina shirika la Umoja wa Mataifa limetoa makisio ya kwamba tani milioni 50 za bidhaa chakavu zinatolewa kila mwaka.
Hakuna athari gani yani inatokezea katika bidhaa chakavu kijamii, kimazingira na kibiashara? Kuna athari gani?
Athari zinazotokea ni athari nyingi sana. Mfano, tuje katika athari ambazo zinatokea katika kijamii, kusababisha kwa milipuko. Kwa mfano, kama utatumia, tujalie waya ya umeme imetumika huko, halafu umeileta hapa, muda wake wa kufanya kazi vizuri umeisha, umefanya installation, kwa hiyo ile pia inaweza kusababisha mlipuko. Lakini isitoshe hivyo, maradhi mengi ambayo Yanapatikana sasa hivi. Kwa mfano katika hizi TV zetu, kwa sisi Kiswahili tunatumia kwamba TV za machogo. Zile TV ndani yake mna madini ya risasi, na inakisiwa kwamba TV moja ina uwezo wa kukushana madini ya risasi ambayo ni lidi kwa lugha ya kitaalamu 2.5 kilogramu. Kwa hiyo madini yale yanasababisha, yanaenda kuharibu, kama utayavuta, yanaenda kuharibu mfumo wa hisia wa binadamu.
Kwanza hizo TV za machogo ndo zipi?
TV za machogo zile wanasema zile zilikuwa sio flat screen.
Yeah.
Zile ndo ambazo zina cathode ray oscilloscope. Zile ndo wanaita TV za machogo. Lakini vile vile katika hizi flat screen ambazo zinaingia sasa hivi zina madini ya mercury, ambayo madini hayo ya mercury vile vile yanaenda kuharibu mfumo wa hisia wa wanadamu, lakini vile vile yana uwezo wa kwenda kuharibu mimba ya mzazi, lakini isitoshe vile vile yana uwezo wa kwenda kuharibu ule ukuaji wa mtoto anapokuwa katika tumbo. Kwa hiyo hiyo pia ni athari ambayo inapatikanwa. Lakini vile vile kuna waya hizi zinatumika kwa jina la kitaalamu zinaitwa PVC, waya za umeme. Hizo waya zikichomwa zinatoa gesi kali sana, ni sumu. Kwa hiyo hiyo ni athari ambayo inaweza kupatikana kijamii, lakini vile vile athari ambazo zinaweza kupatikana kimazingira. Tunajua sasa hivi bidhaa chakavu zinaingizwa kwa wingi sana, pengine kitu kimetumika na muda wake kufanya kazi unaishia, zinaletwa katika nchi yetu, kwa utakuta zinazagaa barabarani, kwa hiyo zinaharibu mazingira halisi ya nchi yetu. Vile vile isitoshe athari nyingine ambazo zinapatikana, kwa sababu sisi nchi yetu vile vile tunaingiza au tunapata misaada ya bidhaa chakavu za mahospitali, bidhaa zilizotumika za mahospitalini, ambao bidhaa hizo pengine uwezo wa kufanya kazi ni miaka 5, sisi tunaletewa mwaka mmoja bado kufikia ule mwisho wake, ambazo zina uwezo wa kutoa majibu yaliokuwa sio sahihi. Kwa hiyo wewe kama imepelekwa maabara ripoti au inatoka maabara ripoti kuwa inaonyesha unaumwa hivi na hivi, lakini yale majibu kutoka na kifaa yametoka sio sahihi, una uwezo wa kuwa ukashindwa kutibiwa au daktari akakupa matibabu ambayo hayaendani na wewe unavyoumwa. Hizo ni athari. Lakini vile vile isitoshe, sasa hivi tunajua kwamba kuna ongezeko kubwa la joto duniani, na au kwa lugha ya kitaalamu inaitwa global warming, ongezeko la joto ambalo linasababishwa na hatua au kitu kinaitwa greenhouse effect, ule mkusanyiko wa gesi. Kwa hiyo hivi vifaa vilivyotumika vya umeme kama vitachomwa au vinatoa gesi, inaenda kufanya kukusanyika kwa gesi kiasi ya kwamba ile radiation au mionzo inatoka kwenye jua ikija katika ardhi kurudi tena kule juu inakuwa ni tabu. Kwa hiyo inasababisha greenhouse effect, hata joto linaongezeka. Isitoshe vile vile sasa hivi kuna matatizo ya uzazi, matatizo ya uzazi ambayo yanasababishwa na mionzo mikali inatoka katika hivi vitu vya umeme. Kwa hiyo kama kitu kitakuwa kiko chakavu, maana hakiwezi kufanya kazi vizuri, kinaweza kusababisha matatizo kama hayo. Tunajua sasa hivi watu wangapi wanalalamika, wajawazito, mimba kiasi gani zinaharibika. Kwa hiyo hizo ni athari chache ambazo zinaweza kupatikana katika bidhaa chakavu.
Ni upi mwongozo wa udhibiti wa uingizaji vifaa vinavyotumika vya umeme na elektroniki?
Mwongozo kama ZBS, kuna mwongozo maalum ambao utakuwa unakuongoza wewe ni kifaa gani ambacho kinaweza kuingia Zanzibar na sifa zake ni zipi, ili kuweza kuzuia zile bidhaa chakavu zisiweze kuingia Zanzibar. Ni mwongozo ambao tumeuandaa kupitia kamati zetu na upo.
Utahusisha mambo gani huo mwongozo?
Mwongozo wetu kama ilivyo kazi, malengo makuu ya ZBS ni kulinda usalama, afya na mazingira. Kwa hivyo mwongozo wetu utazingatia usalama wa binadamu na mazingira, vile vile utazingatia uchumi na biashara, na mwongozo huu utakuwa unahusisha ukaguzi na upimaji wa bidhaa ambazo ni za umeme na elektroniki kupitia bandari zetu na vile vile viwanja vya ndege na katika market surveillance kwa jina la kitaalamu, au kupitia kwenye masoko ambayo Tunayo.
Sifa za vifaa ni zipi?
Sifa za vifaa ambazo ni kama zifuatazo. Kwanza, sehemu zake za umuhimu zisiwe chakavu.